Tumbo, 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 tumbo. Kichoo jamani. Huyu ni Gangara. Wewe Gangara, wewe ndo umekunya huku. Jitahidi uje uchukue hii ndoo ulete maji.
Yaani we kila kitu tu ukikuta huko kitu chochote eti ni mimi.
Hivi huyo umewali ana mke gani ili chamani? Halisikii kitu chochote tunachozungumza hapa nyumba. Sasa juzi tu umemesa mboga yote umemaliza. Vinyango silikuwa nilihesabu tisa. Arabo taigo namsemesha huyo mke wako ujibu lolote.
Kwani yeye ndo ana mdomo wangu?
Wewe umemesa sote umemaliza unazungumza nyoko.
Mdomo si ni wangu, najibu mwenyewe. Sasa haya nao ni machakula ya kupigana kelele. Mtu akienda kufanya mambo yake chooni, si ningemaliza kula ningekuja kusafisha.
Hivi huyo umewali ana mke gani ili chamani? Gangara, acha hiyo chai uche usabishe kucho.
Shida mnapenda kunyanyasa watoto wa watu. Maliza kula ningekuja kusafisha.
Fundisha huyu mwanamke tabia kuchua kuongea na mama mkwe. Na wewe inabidi umfundishe tabia huyu mke wako.
Mimi sitaki bana.
Kumbe usiku mzima ndo nakula hapa tunanunua tebe na marisa siku 2 tumemaliza. Huu mzigo wote uliobunikadire choo tundu alionekani baada hata kumwaga maji. Arakweti nikizungumza na wewe unazungumza. Unazungumza mbele ya mama mkwe wako Ganga.
Si bora angenirudisha tu kule kwetu kijijini huko Gamboshi. Gamboshi kuna jiji na mji kuliko hata uwenu. Au kwa vile mlikuja mkaona ni nyumba za nyasi. Sifanyi na sitaki.
Hivi huyo umewali ana mke gani ili chamani? Halisikii kitu chochote tunachozungumza hapa nyumba. Sasa juzi tu umemesa mboga yote umemaliza. Vinyango silikuwa nilihesabu tisa.
Kwani yeye ndo ana mdomo wangu?
Wewe umemesa sote umemaliza unazungumza unazungumza nyoko.
Mdomo si ni wangu, najibu mwenyewe.
Nyoko nitakurudisha kijijini kwenu chako sichakoa bibi amekoa utaigo.
Sitaki mimi mambo yako ya kusumbua sumbua. Msumbue mtoto wako, sio unanisumbua mimi.
Marisa kunywa hiyo chai uje ufanye huku saa.
Kama kusumbua, msumbue mtoto wako.
Nimesha kueleza. Marisa kunywa chai na wewe mambo ya kwa na mweleza mke wako wewe ujibu mambo ndoni.
Sasa haya nao ni machakula ya kupigana kelele. Mtu akienda kufanya mambo yake chooni, si ningemaliza kula ningekuja kusafisha.
Fundisha huyu mwanamke tabia kujua kuongea na mama mkwe. Na wewe inabidi umfundishe tabia huyu mke wako.
Mimi sitaki bana. Kwanza hiyo ni mbolea, mngechukua mkapeleke shambani.